Yaliibuka mambo mengi siku mbili kama sio tatu nyuma baada tu ya tuzo za Trace Award kufikia kikomo, kufikia mwisho. Umeona zilikuja tuzo za Trace ambazo zilifanyika huko visiwani Zanzibar, lakini baada ya tuzo za Trace yenyewe, siku ya pili yake baada ya tuzo za Trace, yaliibuka mengi makubwa yakimhusu mtu mzima Alikiba kutokana na kile kitu ambacho walikuwa wamekifanya cha kuto kupanda katika stage za Trace Awards, mpaka zikaja kuzua mtafaruku mkubwa kati yake Ali Saleh Kiba the King mwenyewe huyu pamoja na Master J mkongwe producer, mdau wa masuala ya music kutoka kwenye miaka ya 2000 huko mpaka sasa hivi anazidi kuchanja mbuga. Kwa hiyo kuna kauli fulani ambayo alikuwa ametoa mtu mzima Master J ambayo ilikuja kuibua ugomvi huo mkubwa mpaka mtu mzima Ali Saleh Kiba kusita na yeye kuja juu na kufunguka ya moyoni na kuendelea kutoa vitu ambavyo havikupendeza kama msanii mkubwa, lakini cha usanii mkubwa kama mtu ambaye anajiheshimu, lakini licha ya kujiheshimu mtu ambaye ni Muislamu na yuko katika mwezi au kipindi ambacho kwa anajiandaa katika mwezi huu alikuwa ametoa maneno fulani ambayo sio mazuri, siwezi nikazungumza hapa wazi wazi. By the way, wacha nikuache kwa hapo, nitasogea mbele kidogo hapo, lakini kwa sasa nipe sikio lako kwa haya maagizo ambayo nakwenda kukuagiza wewe mdau wangu wa Fety Media kuyafanya au kukuomba kuyafanya saa hii hapa. Kabla ni mtu ambaye uko na sisi toka tulipokuwa tumeanza mpaka tulipofikia hapa, lakini hujapata wasaa mzuri wa kusubscribe, nikwambie this is the right time kusubscribe na kutana on notification, you go ahead kwa next news ambazo tunakuwa tunakuletea hapa. Lakini vivyo kwa ndugu yangu ambaye ndo mpya, yani unakutana na hii voice ya dim kutoka hapa Fety Media, nikwambie karibu sana na kukaribisha, nashukuru kwa muda wako. Lakini vile vile nikwambie tu first thing you have to do ni kusubscribe na kutana on notification ili uendelee kupata habari moto moto kama hizi ambazo tunakutana nazo hapa Fety Media. Uzidi kuenjoy, kujifunza, kuendelea kuhabarika popote pale ulipo ulimwenguni. Either spoke hapo mwanzo kuhusiana na msanii Alikiba bwana na mtu mzima Master J alikuwa amezua taharuki kubwa sana, lakini mwisho wa siku watu wazima wakaona ngoja tuyamalize. Umeona baada ya mengi kuendelea, watu wa team Kiba kumshambulia Master J, lakini Master J akaona sio mbaya, mimi ni mtu mzima, sina haja ya kuendelea kupambana au kugombana na watoto kwa vitu ambavyo havijengi chochote kile. Bana mtu mzima Master J akashuka pale katika Insta story yake, lakini cha Insta story yake pia alikuwa amepigiwa simu na mtu mzima Mwijaku katika kipindi cha Clown FM pale na kuzungumza yake, lakini pia amekasirishwa na maneno ambayo watu wamemnukuu vibaya dhidi alivyokuwa amezungumza, lakini mwisho wa siku akaishia kuomba msamaha na mambo yakawa yamemalizika kihivyo. Lakini pia kwa siku hizi za karibuni mtu mzima Mfalme Ali Saleh Kiba alikuwa ametangaza mashindano ya Ramadhan Cup ya Samia Ramadhan Cup, na alikuwa ameomba taasisi, makampuni ambayo yangehitaji kushiriki nao katika msimu huu mzima basi yaende yapate kujoin nao katika msimu huo wa hiyo Ramadhan Cup ya Mama Samia. So miongoni mwa gang fulani au vikundi ambavyo vilikuwepo humo basi ni kuna Konde Gang na wao wana timu yao ya mpira, pamoja Wana Man Gang wana timu yao ya mpira. So mtu mzima Alikiba alikuwa anataka na kupublish kwamba, na nukuu alichokiandika, anakuambia timu zote zitakazoshiriki Samia Cup, tambueni mimi ni pro, so lazima mje na mapro wenzangu. Kama mnataka kuokoteza basi bora mnipe hilo kombe au mnitoe kwenye mashindano. Umeona? Akaweka hashtag pale Konde Gang. Mkichezesha hizo draw please, naomba nianze na yoyote aliye tayari kutoka mapema. Official Alikiba alikuwa ameandika hivyo kuelekea katika mashindano yao hayo ya Samia Ramadhan Cup. Umeona, ni mashindano ambayo yanaambatana na masuala fulani fulani kipindi cha mwezi huu wa Ramadhani. Bala mtu mzima Harmonize hakusita na yeye akaicapture, akaenda katika Insta story yake pia naye akaandika hauna uloto bwana, acha mikwala. Kwa Harmonize akamjibu bwana, hauna uroto bwana, acha mikwala. So ni masuala fulani ya kutia motisha, kutia mshamsha kuelekea katika michezo hiyo ya Samia Ramadhan Cup. So pia mtu mzima Ali Saleh Kiba akarudi na kuweka katika Insta story yake akiwa ameweka emoji za kucheka na kusema tukutane uwanjani. Umeona, so mfalme bwana amezidi kuwa tishio kwa hizo timu mbalimbali ambazo zina na expect kuwa miongoni mwa timu ambazo zitashiriki Samia Ramadhan Cup.
Na naweza kasema mtu mwenyewe ambaye alikuwa ameanzisha hilo wazo bwana ni mtu mzima Ali Saleh Kiba. So hao wengine wamefuata mbele baada ya kuweka wazo na kwa watu kulipokea, kupitisha na kuwa na mashindano hayo ya Samia Ramadhan Cup this year. Lakini last year ilikuwa ni Ramadhan Cup, lakini this year mama ameweka mpunga wake, vijana wangu, tukiwa katika mwezi huu basi natia mpunga wangu hapa jamani, mama mwingine endelee, muendelee kucheza mpira, lakini muendelee kumpraise Mwenyezi Mungu huko. So ni vitu ambavyo vinaendelea huko town kwa sasa. As you know, tuko katika kipindi fulani hivi ambacho wasanii kidogo wametulia, yani nikizungumza kidogo means kwamba ukipita katika akaunti zao pia utakutana na vitu fulani ambavyo haviko sawa, lakini ndio hivyo bana, no one is perfect except only God. Wanakuambia hakuna mkamilifu isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Umeona? So ushauri wangu ambao mko katika mwezi jamani, muendelee kufanya yale ambayo mmehimizwa kuyafanya na kuachana mambo yasiyopaswa kuyafanya. Nikushukuru sana, lakini pia tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu atusaidie sisi ambao tunakwenda kuingia kesho katika mfungo wa Kwaresma, tuendelee kufunga vizuri na tuendelee kufanya yale ambayo tumeagizwa kuyafanya katika mwezi huo wa Kwaresma. Umeona? Kwa mwezi wa Kwaresma nao una taratibu zake, wanakuambia kuna unafunga, lakini ukifunga unazuia kufanya yale mambo ambayo kidogo sio kidogo, kwa kubwa ambayo sio mpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa kuna kufunga, kuna kusali, kuna kufanya toba, kuna kufanya matendo ya huruma. Ndugu zanguni wa kuingia mwezi wa Kwaresma, basi tuendelee kuyafuata hayo jamani. Sio kufunga tu, kuna kusali. Sio kusali, kuna kufanya toba. Sio kufanya toba tu, kuna matendo ya huruma. So ukifanya hivyo pia utazidi kuona Mungu akikukumbuka katika mwezi huo wa Kwaresma. Nikushukuruni sana mpaka wakati mwingine. We love you so much. We appreciate your time to be with us. Ciao.